Wanaharakati TV.
Habari mtazamaji wa Wanaharakati TV. Leo nimefika maeneo ya Magomeni Mapipa kuonana na mfundaji maarufu hapa mjini anaitwa Bi Vanessa. Bi Vanessa hana mbambamba, atatupeleka moja kwa moja kwenye masuala ya kufunda. Anafundaje wali wanapoenda kuolewa, wanapokaribia kuolewa, lakini pia ana mambo yake mengi anayoyafanya hapa mjini ikiwa pamoja na kutengeneza vitu mbalimbali atatuonyesha, lakini pia yani ana mambo mengi ambayo atatuambia kwa ujumla wake, jinsi gani anatengeneza vitu vyake, lakini pia atatuambia kwa nini ameamua kufanya hii kazi ya kuwafunda wali na kwa nini siku hizi wali wa siku hizi wanajua tu wanaweza tu yale mambo ya chumbani, lakini mambo ya kupika hayawezi. Yeye Bi Vanessa atatuambia yote hayo. Jina langu ni Emi Mwaipopo, niko na Bi Vanessa hapa. Bi Vanessa, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako ya kazi?
Mimi nashukuru nzuri.
Mimi nimesikia wewe una mbambamba, nimefika hapa kwako. Wewe unajishughulisha na shughuli gani kwanza?
Mimi shughuli zangu ndogo ndogo, hasa shughuli kubwa huwa nafunda mwari.
Sasa Bi Vanessa, kwa nini uliamua kufunda wali?
Unajua nikwambie kitu, sasa hivi wali wengi sana hawana adabu. Hawana adabu, na ndio maana tumetengeneza kitengo cha kufunda wali. Huwa kila Jumapili huwa tunafunda hapa mwari. Wanakuja watu kama 4, 5, 6 tunafunda.
Hapa hapa.
Hapa hapa saruni, Jumapili huwa hatufanyi kazi zetu, huwa tunafunda wali.
Sasa wewe hii kazi yako watu wameitambuaje mpaka kwamba wewe unafunda? Ni kwa sababu ya kazi zako nzuri unazozifanya au ulijitangaza?
Mimi sikujitangaza, lakini kazi yangu inafahamika. Na wali wengi sana ambao wako kwenye ndoa zao, hamna hata mtu aloteteleka. Sina mbambamba kwenye kufunda.
Una mbambamba.
Unamfundisha mtu maadili hasa ya kukaa na mume. Unajua hakuna kitu kigumu kama kukaa na mume vizuri. Alafu namfundisha mwali wangu usiogope kuachika, kuachika kumeumbwa. Yule mume anapokuoa usitegemee atakaa na wewe milele. Yule mtu wa kupita tu. Akikuacha lakini usiteteleke, komaa kama mwanamke. Jiamini.
Bi Vanessa, wanasema nyinyi wali ya kwenu wanawashinda, lakini nyinyi mnakuwa mnawafunda watu kudumu kwenye ndoa zao. Je, ni kweli?
Hayo ni maneno ya watu tu wanatoa kashfa, lakini watu wengi tunaishi na waume zetu na huko tunafunda wali. Ile kuwa huna mume ile ni matokeo tu ya mtu. Unaweza ukaishi na mume lakini kifikia kipindi mnaachana.
Lakini katika wale wote ambao umewahi kuwafunda wewe Bi Vanessa, kuna mmoja amewahi kuachika au amekuletea mashtaka kwamba mume wake anamsumbua?
Wapo wao wananipigia simu, mume anakuwa na tabia za ajabu. Yaani mengi siwezi kuyazungumza hapa kwa sababu jamii watasikia wengi. Lakini wako wale wanatoa malalamiko kuwa kwa waume zao wanaume wanakuwa wapungufu katika kazi zao. Nikisema kazi zao yani katika kitendo cha chakula cha usiku inakuwa mwanamume hafanyi kinavyotakiwa. Anavuruga vuruga, analeta maneno ya kashfa, maneno ya dharau. Sasa inakuwa mke mpaka analeta mashtaka kwa somo. Umenielewa? Na mimi kama somo huwa namuita mwanamume, naongea naye. Kama akinielewa anaendelea vizuri tuna mkewe. Lakini kama hajanielewa basi. Lakini bwana, ndoa za sasa hivi ngumu kwa sababu watu wengi wanaooana wanakutana kwenye mtandao. Sijui unanielewa? Baadaye akishakutana naye kwenye mtandao wanaanza mahusiano.
Mambo ya Facebook.
Facebook. Halafu wanaanza mahusiano. Mahusiano yale ndio yanazaa na ndoa tena wanataka kuoana. Sasa inakuwa ile ngumu kumtambua mwenzio ana tabia gani. Kila mtu ana kilema chake lakini wewe hukijui, umemkuta kwenye mtandao unamjua anakoishi. Humjui kaishi na nani. Umenielewa? Yaani hicho kitu kwa kweli tunakikemea sana.
Lakini Bi Vanessa, hapo tu unapozungumza hivyo, kwa sababu kuna wanawake wengi wanalalamika mitandaoni kwamba wanaume wa siku hizi sijui hawana nguvu, sijui wewe kama somo unasemaje?
Hili kwa kweli nimelipata. Lalamiko hilo ninalo na wengi wanazungumza kuwa bwana anakuwa hamna mpango wa chumbani. Lakini hii kwa hali ngumu ya maisha tunasemea. Watu wanawaza afanye nini, hali ngumu ya maisha, unaona Uchumi wetu umeshuka, umeelewa? Hilo pia linachangia mtu akawa jogoo hawezi kuwika kwa kweli. Mtu hajui kesho mtoto wake atakula nini, ada shule anadaiwa, atakuwa na hamu ya kujogoo kupanda. Hapandi mtungi jogoo kwa kweli.
Lakini wanawake pia Bi Vanessa wanasema wanaume wanadai kwamba wanawake sisi tunawaza vikoba, ndio maana tukiwa na wazee mambo yanakuwa sio.
Ndio sasa ndio nakuja huko. Yaani wanawake wengi sasa hivi kikoba, mara sikachukua mkopo sijui wapi, mambo kibao. Sasa akienda ndani pale kachoka na mawazo yake, anadaiwa vikoba nini, anaenda kulala. Hawezi kumboost hata yule mwanamume. Mwanamume anatakiwa boostiwe, japo naye ana mawazo yake, lakini kuna vitu ukimfanyia naye mume anakuwa na anarudi katika sehemu zake za kazi. Lakini wewe umelala umegeukia huku na yeye kalala mpaka asubuhi kuna kucha. Hebu muwe kwanza kidogo usiku pale kuna mazungumzo ya mke na mume ya mapema. Na mume naye nataka nizungumzie, wanaume wengi nyumbani wanarudi saa 9, saa 10. Ataongea saa ngapi na mkewe? Anamkuta mke kishalala.
Na nikwambie kitu, kuna kitu kimoja, mapenzi matamu ni mapema. Penzi lolote ni mapema, mnapoingia mmekula, mmeshiba, mmeingia ndani, mko mnanukia nyewe. Ndio mapenzi. Sasa mtu kashalala, kashaamka, hata raha ladha yenyewe pia inakuwa imepungua.
Inakuwa ishaingia siku nyingine.
Umeelewa? Inakuwa siku nyingine mwanamume arudi mapema acheze na mkewe. Kwa nini anachelewa kurudi mapema kucheza na mkewe? Mke unatakiwa umtanie, mtekenyane, mkimbizane ndani. Kama nyumba kubwa mnacheza hasa. Lakini utakuta mtu kakaa baa mpaka saa 11 anarudi. Utamkuta mke sikalala jamani. Na kama anafanya kazi anaamka saa 11 anaenda kukoga enda kazini. Utamwambia mkeo mbaya au mbaya wewe mume uliochelewa kuingia. Wanaume wengi nao pia wasumbufu.
Wanatakiwa wanawahi kurudi.
Unawahi nyumbani, yani chakula kizuri kinaliwa cha moto. Si umenielewa? Nikisema hivyo kwa mtu ambaye anaelewa anajua chakula kizuri kinaliwa cha moto. Sasa wewe unakwenda saa 9 unakuta chakula kimepoa, ina haja gani? Haina maana.
Haina maana, lakini hivi siku hizi watu wanasubirigi waume zao ndo waweze kula kweli kama zamani?
Starehe hakuna. Nasemea chakula cha usiku.
Naelewa, lakini kile cha kawaida sasa.
Cha kawaida kile kina ndio wanawake sasa hivi wanakula wenyewe. Zamani ilikuwa mtu hali mpaka mumewe arudi. Tabia hiyo hata mimi ninayo. Mume wangu akirudi tutenge, tukae, tule pamoja, tucheke.
Mpaka sasa hivi Bi Vanessa au unatudanganya kwenye kamera?
Paka ndio hivyo tena.
Hapana, hao anakutosha shabu ya michipsi tena.
Kwa hilo chakula tena hamna.
Mitende dada.
Kwa hilo hapana.
Ushakula kwa nini huwezi kumsubiri?
Unamsubiri inategemea, lakini mimi kusema za uhaki, mume wangu toka naanza kuishi naye huwa anapenda sana kurudi nyumbani mapema. Itokee sana kwa kazi zake akachelewa. Lakini huwa mapema yeye anarudi nyumbani. Mapema tu akija, kweli mnazungumza, mnafanya yenu mazuri. Lakini mume anachelewa kurudi, mke naye pia anaweza kaenda naye akaenda kuzunguka, mume akatangulia ndani. Hii tabia mimi siipendi, naikemea sana. Eti mume yuko chumbani amelala, mke yuko nje. Sasa inaita maana gani? Tunafunda nini? Unamfunda mke wajamiane na mumeo mapema. Mtoto mzuri anapatikana mapema, mtoto anapatikana usiku wa manane. Si utakuwa umemzaa jini mahaba tu huyo. Si mtoto hivyo. Mtoto anapatikana mapema ndio mtamu. Mapema mtoto anatafutwa, sio mtoto unatafuta usiku sana. Unatafuta usiku sana, wewe ulikuwa unaenda wapi?
Sasa si majukumu ya kazi Bi Vanessa?
Kazi gani? Wengine wababaifu tu wanakaa kwenye mabaa tu wanakunywa mapombe.
Kwa nini wakae kwenye mabaa kati wanajua nyumbani kuna mtoto mzuri, mwanamke mzuri, kwa nini wakimbilie baa? Au wanakimbia kwa sababu ya maumivu?
Wamebadilika wanaume wanakimbia, lakini nazungumzia, ngoja nikazie sehemu hiyo.
Kazi ya.
Kuna wanawake wengine wanakuwa wana kelele sana ndani. Halafu kelele nyingi wanaume wengine huwa hawapendelei. Kuwa na ustaarabu basi, unakuja mara umeongea hili, umeacha, umeongea lile, umeacha, mpaka mtu unamkera, anakuwa hata kurudi mapema hataki nyumbani. Tupunguze midomo sisi wanawake pia.
Anakaona moto.
Tupunguze kauli, yani maneno ni mengi kuliko vitendo. Punguza maneno naye umlaghai awe anarudi mapema nyumbani. Umeelewa? Lakini mtu maneno mengi kupita kiasi. Hata bwana akija akiingia ndani hana raha na nyumba.
Lakini pia kuna wanaume wenye gubu pia.
Aonye gubu wanaume pia nawakemea, waache hizo tabia za gubu. Maana gubu mpaka mke akimsikia bwana anarudi yeye anakimbilia chumbani kuwahi kulala. Sasa inahusiana nini? Umemuona mtesa tu. Kama mwezi mrudishe kwao basi. Mke kaa naye kwa mahaba basi.
Kwa sababu kuna wanaume ambao mwanamke akifanya kosa kwa siku moja anaongea wiki nzima.
Sasa hao wana hila na hila ni tabia hizo.
Au
Sawa sawa wale wanaume wengine akinunua nyama nusu anataka iliwe siku mbili. Ikipungua ukimwambia leo mboga hakuna anacharuka. Wewe jana tununua nusu nusu, unategemea mtakula siku mbili, si nani mnalishana shombo tu. Mimi hicho kitu kwa kweli sikipendi. Nazungumzia kwa wanaume pia. Wabadilike tabia zao. Wabadilike tabia zao. Alafu kuna vitu sana wanatumia. Ukishatumia hivi vitu vya kujiongeza nguvu, sasa hiyo ndio inaharibu, baadaye inakuja wewe nguvu huna mpaka upate vile upate kubusti.
na utandawazi huo ndio umeharibu sana watu.
Na kwa nini unafanya hivyo sasa?
Sio na boost ili mambo yaende vizuri Bi Vanessa.
Na hasa akiwa mke mzuri uko naye ndani ujisikii chochote mpaka unani? Wanawake wengi wanalalamika waume zao hawana nguvu ndani. Kwa nini? Unatumia vitu hivyo vinavyouzwa si mkongo, si kitu vya nini wewe hivyo? Vinakuumiza nguvu tu bure.
Lakini Bi Vanessa, mnavyowafunda wale wanavyoenda kuolewa, lakini watu wengi sana mnawafunda mambo ya mahusiano tu, jinsi ya kwenda kuishi na mume. Hivi mnawafundishaga kazi za kawaida hizi za nyumba? Kwa sababu mapenzi naamini ndani ya ndoa ni asilimia ndogo sana. Mengine yale ni kama kufanya usafi, kufanya nini. Wale wa siku hizi wengi wanashika simu, kucha ndefu nini, hawafanyi usafi. Wao wanajua tu ukiolewa ni kwenda kufanya lile tendo. Basi wewe kama somo unasemaje?
Yaani kwa kweli sasa hivi wabadilike. Wabadilike, wajifunze na kupika. Wanawake wengi sasa hivi hawapiki. Hawa watu wanaopika kwenye hivyo masehemu zao za mapishi hizo ndio anampigia simu, halo, nataka pilau, Niletee cha 10,000. Kikiletwa pale na kiandaa, mume akiingia ndo anakuja kula kile.
Mtu anakuambia ai, nikomae mikono yangu inaruhusu.
Lakini haipendezi. Kwa nini usipike chakula kilichokuwa bora cha mumeo? Unamtegemea mtu anaye akupikie ununue kwa sababu zipi?
Nitakomaa mikono.
Ah, ukomai bwana, hiyo tabia mbaya tu.
Mimi sister du.
Ah, sister du nini wanajiendekeza? Wanajiendekeza. Wanakosa kukaa vizuri na waume zao.
Wewe unawafunda wanakuwa wanaosha unawafundisha jinsi ya kufanya kazi za nyumbani.
Kuwapikia na mimi kila kitu namfundisha aoshe, afue nguo za mumewe mwenyewe. Amfulie mumewe mwenyewe na ampikie chakula kizuri mwenyewe mumewe. Unajua chakula cha kununua kingine kinazidi chumvi, utamtia mtu safura bure kwa ajili ya chumvi. Pika mwenyewe chakula. Nini kutwa kuzima wewe umekaa uchafu umekujaa nini, usafishi nyumba, unamtafuta mtu akakusafishia, wewe una mikono. Eti kufua nguo zikiwa nyingi, masuruali ya majinzi namlipa mtu aje kufua, wewe una mikono. Nguo za mume unampa mtu afue. Siku mbili mume akitoka ndani akienda kumuoa anayefua, nimerogwa. Hujarogwa. Kachomoa nyuzi kaenda kufanya anachokijua, anamchukua mume.
Na mimi mtazamaji wa Wanaharakati TV nimejipanga kuja kufundwa na Bi Vanessa hapa, anipange sawa sawa ili nikifika kwa mume wangu mambo yawe mazuri, lakini na kameramani wangu naye atakuja kufundwa pia hapa hapa wiki ijayo. Tunaendelea hapa kwa na Bi Vanessa masuala ya kufunda na mafundano kwa ujumla, lakini pia na mambo kama haya nitanunua leo nikajaribu na mimi. Nyuma ya kamera yuko Lasman. Till next time, jina langu ni Emy Mwaipopo. Cheers.
Wanaharakati TV.